Ah! Baba yake OMMY DIMPOZ, jamani jamani. Baba yake OMMY DIMPOZ, jamani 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 jamani. Jamani jamani. Baba yake OMMY DIMPOZ. Baba yake OMMY DIMPOZ, jamani. Baba yake OMMY DIMPOZ.
Chukua baraka, chukua baraka mguuni, chukua baraka hizo mwemba.
Baba baba baba. Ah! Baba yake OMMY DIMPOZ.
Basi taratibu, basi taratibu.
Baba yake OMMY DIMPOZ. Baba shikamoo. Baba shikamoo. Baba nipe simika na naimba ndugu yako. Naingia kwenye Bongo Flava kijana wako. Nishike niwe kama mwanao. Nishike baba, nishike baba.
Mwenyezi Mungu akubariki, uwe kwenye pozi kwa pozi.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Uimbe kwa sababu kuna damu wewe unamesikia una asili ya huko. Kwa hiyo uimbe kama
Nashukuru baba. Ah! Ah! Baba wacha nisimike mzizi wa CMG. Wacha baba nisimike mziki wa CMG hapa. Ah! Ah! Baba umetisha. Hapa lazimika mzizi. Jamani mbona kidogo kinanivuruga sasa? Ah! Umetisha. Umetisha. Umetisha baba, nasimika mzizi wa CMG. Niache. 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 Nasimika mzizi rasmi. Nasimika mzizi rasmi.
PKP.
PKP. Na amenijibu saizi kaniambia anashukuru sana. Ah! Baba nakusimika na mzizi. Simama hapa. Simama hapa baba. Baba simama hapa. Tushike huko. Ah! Inua sura utakujuaje kama Omari Nyembo? Ah! Nikumbatie babangu. Nakupenda.
Nakupenda.
I love you so much.
Nakupenda sana Mwijaku.
Nakupenda. Kwanza una hela, uombi mtoto wako hela, umefanikiwa maisha yako mazuri, una mke mzuri na mwanao maisha yake mazuri, Salamanda Tawa. Una shida gani? Unampigia karibu, unaongelea muda wote. Nikumbatie babangu. We mtu, wewe mtu, wewe mtu, chukua hiyo.
Wewe.
Twende baba Nyembo. Ah, kama mwanao, kama mwanao. Niliwahi kusimama wakati nikiwa Zanzibar, nilisema niko tayari kufa, niko tayari kufungwa, niko tayari kupoteza kiungo changu kwa yeyote ambaye atazikebehi au atazivuta chini au kuzipunguza harakati za kiongozi wetu Rais Samia Suluhu katika kutuletea maendeleo. Mimi ni miongoni mwa kijana ambaye niko tayari kupata dhohaba yoyote yeyote ambaye atakebehi au kumvuta shati nyuma Mheshimiwa Rais katika harakati zake za kuleta maendeleo. Nataka kujua kitu gani uliwashawishi vipi vijana huko, kwa sababu nimejaribu kupita, mimi unajua nimejaribu kupita, umewashawishi vipi vijana wamekuwa na nguvu na hope kubwa sana kwa rais wao? Mimi nimekaa Vilingeni jana usiku na leo, watu wenye imani kubwa sana na Rais Samia Suluhu Hassan. Hii inatokana na nini? Kwa mambo machache yaliyofanyika hapa au wamepata kuna kitu umewaambia?
Kwanza nikuhakikishie, sio mambo machache. Unajua sisi ambao tuko field huku chini kabisa, kwa ground, tunayajua mambo ya wananchi, tunajua wananchi, tunajua fikra zao, tunajua namna gani wanavyomheshimu, wanavyomwamini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
On ground kabisa. Ndio.
Nataka nikuhakikishie, wewe umesema uko tayari, si viungo vyako si nini?
Chochote.
Yaani ninyi mko kama maelfu katika nchi hii, kama wewe mpo wengi mno, wengi mno, wengi.
Kumbe ni wewe, watu wana imani na rais.
Na mimi kama DC kijana, nataka nikuhakikishie katika wilaya yangu ya Nkasi, hata wilaya ya Sumbawanga hapa ambako kila siku tunakuja, Watanzania wana imani kubwa na serikali yao.
Nashukuru. Ndio. Ndio.
Mambo yafanyika ni mengi.
Kabisa, kabisa.
Mambo haya ya tozo tunajua kwamba serikali imesema na chama kimesema kwamba
Ifanyike namna watazame.
namna, lakini sio kwamba hizo fedha zilikuwa zifanyi kazi.
Kabisa. Kabisa.
Mimi kule kwenye wilaya yangu na vituo vya afya vitatu,
Muona ushuhuda mwingine huu, nilikuwa Morogoro, nilitembelea kituo cha afya, wakaniambia hii ni faida ya tozo.
vituo vya afya
Na wewe kwako saizi hapo unaniambia una vituo vitatu, faida ya tozo.
vitatu.
Wewe ni nani Mtanzania umekaa unaikebehi unanyosha mkono kuhusu tozo? Mimi nitakuja na waraka.
Kwa hiyo hata kama serikali inaona kuna namna ambayo itafanya kwenye adjustment, msingi sio kwamba zile fedha zilikuwa zifanyi kazi kwa wananchi, kwa sababu lazima vitu hivi tuvitofautishe. Maana hela hizi mnakula, hakuna hela inayoliwa kwa Samia, hakuna hela inayoliwa.
Tena kwa serikali ya awamu ya sita. We
Fedha yote iliyokusanywa imekwenda kufanya kazi za Watanzania. Mimi niko tayari kuhesabiwa kuwa shahidi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi imetekeleza, mama kafanya kazi.
Tuache maneno maneno. Huyu mama watu hamjui, sisi ma DC tunajua mama huyu ni mkali kuliko tunavyojua.
Na kabisa. Kabisa. Na hilo nalijua.
Watu wana mama wanakaa vile mama huyu blaza.
Mama watu watadeka, mama watu watadeka. Ah! Baba yake OMMY DIMPOZ, jamani jamani. Baba yake OMMY DIMPOZ, jamani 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 jamani. Jamani jamani. Baba yake OMMY DIMPOZ. Baba yake OMMY DIMPOZ, jamani. Baba yake OMMY DIMPOZ.
Chukua baraka.
Baba.
Chukua baraka mguuni. Chukua baraka hizo mwemba.
Anachafua gloves jamani.
Ah! Baba yake OMMY DIMPOZ.
Basi taratibu.
Baba yake OMMY DIMPOZ.
Basi taratibu.
Baba shikamoo. Baba shikamoo. Baba nipe simika na naimba ndugu yako. Naingia kwenye Bongo Flava kijana wako. Nishike niwe kama mwanao. Nishike baba, nishike baba.
Mwenyezi Mungu akubariki uwe kwenye pozi kwa pozi.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Uimbe kwa sababu kuna damu wewe unamesikia una asili ya huko. Kwa hiyo uimbe kama
Nashukuru baba. Ah! Ah! Baba wacha nisimike mzizi wa CMG. Wacha baba nisimike mziki wa CMG hapa. Ah! Ah! Baba umetisha. Hapa lazimika mzizi. Jamani mbona kidogo kinanivuruga sasa? Ah! Umetisha. Umetisha. Umetisha baba, nasimika mzizi wa CMG. Niache. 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 Nasimika mzizi rasmi. Nasimika mzizi rasmi.
PKP.
PKP. Na amenijibu saizi kaniambia anashukuru sana. Ah! Baba nakusimika na mzizi. Simama hapa.
Khair.
Simama hapa baba. Baba simama hapa. Tushike huko. Ah! Inua sura utakujuaje kama Omari Nyembo? Ah! Nikumbatie babangu. Nakupenda.
Nakupenda.
I love you so much.
Nakupenda sana mjako.
Nakupenda. Kwanza una hela, uombi mtoto wako hela, umefanikiwa maisha yako mazuri, una mke mzuri na mwanao maisha yake mazuri, Salamanda Tawa. Una shida gani? Unampigia karibu, unaongelea muda wote. Nikumbatie babangu. Wewe mtu, wewe mtu, wewe mtu, chukua hiyo. Wewe twende baba Nyembo. Ah, kama mwanao, kama mwanao. Niliwahi kusimama wakati nikiwa Zanzibar, nilisema niko tayari kufa, niko tayari kufungwa, niko tayari kupoteza kiungo changu kwa yeyote ambaye atazikebehi au atazivuta chini au kuzipunguza harakati za kiongozi wetu Rais Samia Suluhu katika kutuletea maendeleo. Mimi ni miongoni mwa kijana ambaye niko tayari kupata dhohaba yoyote yeyote ambaye atakebehi au kumvuta shati nyuma Mheshimiwa Rais katika harakati zake za kuleta maendeleo. Nataka kujua kitu gani uliwashawishi vipi vijana huko, kwa sababu nimejaribu kupita, mimi unajua nimejaribu kupita, umewashawishi vipi vijana wamekuwa na nguvu na hope kubwa sana kwa rais wao? Mimi nimekaa Vilingeni jana usiku na leo, watu wana imani kubwa sana na Rais Samia Suluhu Hassan. Hii inatokana na nini? Kwa mambo machache yaliyofanyika hapa au wamepata kuna kitu umewambia?
Kwanza nikuhakikishie, sio mambo machache. Unajua sisi ambao tuko field huku chini kabisa, kwa ground, tunayajua mambo ya wananchi, tunajua wananchi, tunajua fikra zao, tunajua namna gani wanavyomheshimu, wanavyomwamini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
On ground kabisa. Ndio.
Nataka nikuhakikishie, wewe umesema uko tayari, si viungo vyako si nini?
Chochote.
Yaani ninyi mko kama maelfu katika nchi hii, kama wewe mpo wengi mno, wengi mno, wengi.
Asante. Kumbe ni wewe, watu wana imani na rais.
Na mimi kama DC kijana, nataka nikuhakikishie katika wilaya yangu ya Nkasi, hata wilaya ya Sumbawanga hapa ambako kila siku tunakuja, Watanzania wana imani kubwa na serikali yao.
Nashukuru. Ndio. Ndio.
Mambo yafanyika ni mengi.
Kabisa, kabisa.
Mambo haya ya tozo tunajua kwamba serikali imesema na chama kimesema kwamba
Ifanyike namna watazame.
namna, lakini sio kwamba hizo fedha zilikuwa zifanyi kazi.
Kabisa. Kabisa.
Mimi kule kwenye wilaya yangu na vituo vya afya vitatu,
Umeona ushuhuda mwingine huu?
vituo vya afya
Nilikuwa Morogoro, nilitembelea kituo cha afya, wakaniambia hii ni faida ya tozo. Na wewe kwako saizi hapo unaniambia una vituo vitatu, faida ya tozo.
vitatu.
Wewe ni nani Mtanzania umekaa unaikebehi unanyosha mkono kuhusu tozo? Mimi nitakuja na waraka.
Kwa hiyo hata kama serikali inaona kuna namna ambayo itafanya kwenye adjustment, msingi sio kwamba zile fedha zilikuwa hazifanyi kazi kwa wananchi, kwa sababu lazima vitu hivi tuvitofautishe. Maana hela hizi mnakula, hakuna hela inayoliwa kwa Samia, hakuna hela inayoliwa.
Tena kwa serikali ya awamu ya sita. We!
Fedha yote iliyokusanywa imekwenda kufanya kazi za Watanzania.
Cheza na mama.
Mimi niko tayari kuhesabiwa.
Kuwa shahidi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi imetekeleza, mama kafanya kazi. Tuache maneno maneno, huyu mama watu wamjui, sisi ma-DC tunajua mama huyu ni mkali kuliko tunavyojua.
Na kabisa kabisa, Na hilo nalijua.
Watu wana mama wanaamka vile mama huyu blaza,
Mama watu watadeka, mama watu watadeka.